Kama ulikuwa uifahamu miwa, leo nimeamua kutembeza kuonesha miwa, ndo hii hapa sasa, na hakuna miwa mingine.
Mimi niko bize naitafuta pesa, we uko bize unanitafuta mimi, tutaonana kweli? Acha kufuatilia maisha ya watu, utafinywa na wachawi maya hii.
Wewe sema unaenda wapi mzee?
Bro, nimekwambia hivi.
Yeah.
Naelekea huko hivi kuna mataa fulani nataka nikanunue. Nije nifunge kwenye bati. You know you chap.
Yaani ndani kwenye bati unafunga taa?
Ghetto. Ni nyumba ya familia kubwa tuna nini fresh.
Kwenye geto. Basi poa, mimi kuna sehemu naenda, panda tuondoke.
Wapi nyumba?
Panda yeye hapo tuondoke.
Bali. Tuliza sasa pikipiki nikipanda fresh tunaanza kuondoka.
Haina noma, haina noma.
Tulia basi kwanza mzee nipande afu ndo tundowashe. Wewe unataka kuniua au nisinunue taa bro nini?
Sasa nitulie mimi tena.
Tulia basi bana nipande kwanza, mbona kama unakuwa mnyanyasaji wa kijinsia?
Hebu acha kunizingua basi, kama unapanda panda mzee. Mbona unaleta habari za ajabu?
Kwani brother?
Sasa tena mimi ndo nitulie nini wakati wewe ndo unapanda kwenye pikipiki tuondoke?
Sio mimi brother, pikipiki haitulizani, ni mimi simekuomba tu tuliza pikipiki.
Mimi na mambo mengi naenda kufanya. Sasa si upande tuondoke.
Basi utajichosha. Ah. Basi kwani hamna namna nyingine?
Ngoja, ngoja, ngoja. Panda.
Brother.
Panda, panda tuondoke, panda.
Shit. Ah, acha hiyo. Utajichosha bure. Nishike basi, shika basi itulizane bro. Yaani umesimama mbali.
Sasa pikipiki si imepanda.
Bado wachezesha tu. Uwezi hata kuchezesha pikipiki basi.
Kwa mimi pikipiki naichezesha mimi eh?
Mbona inayumba sasa? Mbona kama mchanganyifu.
Mbona kuna kelele? Shida nini?
Kaniomba lift sasa nashangaa mimi nimepanda pikipiki sawa.
Nataka ninunue taa, sawa?
Namwambia apande, namwambia apande.
Nifunge kwenye basi.
Ah, wewe unataka
Nataka ninunue taa nilembe geto langu nini nyumba ya safi sebre nini.
Kaniambia anaenda kununua taa afunge kwenye bati sawa.
sasa, hebu ngoja kwanza tuanzie hapo hapo.
Mimi nimesema nimpe
Basi utajichosha, msikilize mtu mzima huyu dawa.
Subiri, tuanzie hapo hapo, hebu tusikilizane. Mwenye pikipiki nani?
mimi hapa.
Wewe unaenda kufunga taa?
Mimi kuna mataa fulani hivi ya kumeremeta.
Haya.
Nataka nifunge
Huyu sasa kweli kalewa. Tusikilizane. Sawa, taa huwezi ukafunga kwenye bati.
sawa.
Hiyo nyumba au linakuwa gari sasa?
Oh.
Kuna magic gypsum board. Umenielewa? Hebu sema.
Hapa hizo nitaichosha. Nyesi gypsum board.
Hamna mtu hapo.
Magic gypsum board anasema.
Board.
Magic gypsum board.
Kuna watu wanaitwa magic builders.
Ah, hiyo na hiyo.
Yaani anamaanisha ukijenga nyumba, sikiliza, ukijenga nyumba unaweka ile gypsum board juu ndo unafunga taa.
Magic Brothers. Magic Brothers.
Ndo anayosemea huyu.
Hem panda kwanza tuone, panda tu.
Mbona kama nzuri.
Yaani hapa muda wote tunabishana.
Ngoja. Hem panda tuone.
Mbona kama hiyo bro umenishawishi. Hiyo.
Usishike wewe, usishike pikipiki.
Nataka hiyo.
Ipo anakwambia unaitikisa.
Acha kuchezesha. Acha kuchezesha.
Si anasema inacheza, ngoja tuishikilie. Haya,
Ah.
Haya, panda panda.
panda. Panda.
Hapo kidogo kidogo sasa.
Panda.
Ngoja basi sawa. Usichezeshe.
Huyu kumpeleka kwa miguu.
Ah.
Unaenda kununua taa ufunge kwenye nini?
Kwenye mabati.
Sema magic gypsum board.
Magic gypsum board.
Mtamalizana hapo.
Magic gypsum board.
Uliona gari zile kwenye harusi ya Davido? Gari zimesimama, zimesimama. Ukilizia bei ni bibi zile. Niamini mimi.
Ah, sasa sikiliza, ile ni kwenye harusi ndugu yangu.
Sikiliza kaka, ile sio kwenye harusi tu, hadi kwenye real life jamaa wanasukuma zile. Na zile ukizipata tu pa maisha umemaliza. Alafu sikiliza nini? Mimi kinunua gari, sinunui utumbo. Huu utumbo sinunui mimi.
Man. Unoi?
Sinunui utumbo mimi.
God have mercy upon us.
Yaani ubaya nyinyi wanaume nyinyi mna tabia mnateteana kwa kila kitu. Wewe Dula yule. Katika watu siwaamini kwenye maisha yangu, haki ya Mungu na mtume ni yule mpumbavu.
Nani?
Dula. Dula muongo sana.
Ah, Madula yani katika wanangu ambao ni wababaishaji, Dula anamtoa kwa sababu Dula amenyoka hivi. Ni mtu ambaye anaongea kitu serious. Yaani kuna kitu chochote wewe ukitaka ujue ukweli muulize Dula.
Dula ni mtu wa kusimama unamtetea Dula wewe.
Nakwambia.
Wewe tumpigie simu.
Ufanyaje?
Subiri nimpigie.
Acha ujinga.
Subiri tumjaribu.
Huwezi jua ameamkaje, acha ujinga.
Tusubiri tumjaribu. Si Dula hakutetei uongo.
Binadamu mpigie.
Subiri tumjaribu.
Unataka muulize nini?
Unachukua simu unataka kufanya nini?
Ah, sasa mimi sinishike.
Sasa nataka umpigie nini? Ah, piga piga hivi. Dula anaga baya. Dula amenyoka hivi. Unamuuliza
Halo. Dula. Mambo.
Fresh wazima.
Wazima. Nilikuwa namuulizia Ndaro, utakuwa umemuona hapo, uko naye huko? Ananiambia yuko huko.
Niko naye sasa tena wapi?
Uko naye?
Yupo hapa.
Unaweza kumpa simu hapo niongee naye mara moja?
Unataka kuongea naye?
Leti niongee naye.
Hapo Ndaro, hebu shika simu ongea naye.
Halo?
Babe, mambo.
Ni wewe Ndaro?
Nipo hapa nimepumzika kidogo mwanangu Dula.
Unasema?
Nipo kwa mwanangu Dula hapa nimepoa wewe. Uniamini tena?
Hebu mpe simu Dula. Mpe simu Dula. Shem.
Halo, niambie Shem.
Sasa nilikuwa naomba ni ku video call nimuone huyo mtu.
Ah, video call.
Naomba ni ku video call nimuone huyo Ndaro kama uko naye.
Basi hamna neno, piga, piga.
Nipige video call?
Piga video call. Si unataka kumuona?
Nikipiga nitamuona Ndaro.
Shem, nakudanganya ili iweje? Piga.
Haya, sawa.
Acha naye Dula anazingua, anakutania wewe mtu masiala masiala. Sasa
Mbona nimeongea na mtu sauti yako? Ina maana Dula hajui hadi kugeza sauti yako.
sijajua sijajua sasa wewe acha na usimpigie bana, anazingua. Sasa utanionaje mimi niko huko?
Tulia nimpige video call.
Sasa utanionaje mimi niko nyumbani nawe naye? Na wewe unasikiza maneno ya Dula. Hebu acha ujinga basi nawe naye.
Shem. Halo. Umesema uko naye hapo?
Niko naye.
Hebu mpe simu nimuone. Hebu tumuone.
Wewe Dula umenitoa wapi wewe?
Dula. Dula, usikate hiyo simu. Dula.
Wameanza kupiga.
Ngoja wanaanza wananasa, mimi si nilikwambia.
Napokea.
Pokea.
Unaongea naye?
Anza wewe, mimi nakuwa meneja.
Okay, sawa. Halo.
Hello, naomba nianze kwanza kwa salamu. Sisi Wabena tunasema uliweswe.
Ya kibena hicho.
Karibu.
Naam, nimeona tangazo lenu mnasema kwamba mnagawa utajiri ndani ya dakika 2 tu, mtu anakuwa bilionea.
Sio tunasema tunagawa.
Yaani sio kwamba tunasema kiongozi. Eti kiongozi. Sio kwamba tunasema tunagawa utajiri.
Aha, na mimi lengo langu ni kuwa na utajiri kabla ya miaka 50. Saizi nina 42 na approach 43. Kwa hiyo naona kama vile ni fursa kwangu hii.
Wewe nifukuze mapema.
Okay, sasa uko serious? Upo serious?
Ya, niko serious kwa mngenipatia kwamba ni vitu gani nivifanye ni kwamba nije kuchukua hayo mahela yangu.
Ongea na meneja, ongea. Ngoja niingie ofisini kwa meneja nimpe. Ngoja niingie ofisini kwa meneja hapo. Odi.
Ingia, it is open.
Kuna mtu anataka kuongea naye hapa, ni mteja anataka umpe utajiri ndani ya dakika 2.
Yes, habari kijana.
Asalama ni samani meneja kwanza, meneja shikamoo.
Ah, marhaba. Karibu.
Asante, nimeongea na huyo mfanyakazi wako.
I said naomba nizimie AC hiyo.
Okay, sawa sawa.
Ndio, karibu.
Nimeongea na huyo mfanyakazi wako kuhusu upatikanaji wa fedha kwamba mnagawa fedha, kwamba mtu anakuwa bilionea ndani ya dakika 2, na mimi lengo langu ni kuwa bilionea kabla ya miaka 50.
Sasa nimependa hiyo umri wako wewe. Inabidi tukufanyie mpango kwanza upatiwe nyumba, yaani ujengewe nyumba ambayo ni bora na imara, na vifaa vya ujenzi tutachukua kwenye kampuni bora, sawa, kwa hapa Tanzania ambayo ni Magic Builders International, na finishing. Kijana wangu, hebu mtajie ubora wa vifaa kutoka Magic Builder.
Halo.
Naam, bado nakupata. Nimefurahi kwanza nyumba.
Yes, nyumba tutakupa. Sasa kwenye finishing tutajitahidi pale kwenye bodi pale kwenye dari pale tutatumia Magic Gypsum Board. Hizi ndo bodi imara ambazo zinatumika kwa Watanzania wote wenye nia na thubuti ya kulinda nyumba yao. Ubora wa hii Magic Gypsum Board, cha kwanza ina uwezo wa kusustain moto masaa 6.
Niko sustain.
Sio, unaelewa? Nyumba ikiwaka moto yenyewe inakaa masaa 6 bila kushika moto. Utapata wapi bodi?
Ase, naomba document hizo. Naomba document hizo. Kuna mteja huyu wa bilioni 2. Endelea, endelea.
Okay, utapata wapi bodi yenye uimara kama hiyo? Vile vile na kama kwenye kujenga pale kumalizia ile finishing tutatumia white skim wall put kwa ajili ya kuskim nyumba yako.
Mmemuingizia bilioni 6? Ah, okay, sawa.
Si unanisikia?
Nakupata barabara hadi naogopa wataniloga sasa, umpingwe huku wachawi nje nje nje.
Sasa hebu tumalize haraka haraka maana simu nyingi zinaita, kuna watu wengine wanatupigia huku. Tufanye kitu kimoja. We, kuna utatuma kiasi cha 300,000 hapa, kuna namba tunakutumia, unatuma kiasi cha 300,000 then tutakufanyia mchakato chap chap hivi. Yaani hiyo kama fomu ya kujiunga.
Okay, kijana, samani ni miaka 43 ni umri, ni mzee.
Sio mzee sana, nahisi kwa hela mnazonipatia nitakuwa kijana tena.
Safi. Kuna ujumbe umeupokea hapo?
Na kuna message hapa naiona, sijui ndo ujumbe.
Ndo ujumbe huo.
Aha, nimeiona hapa, kuna namba zimeandikwa.
Aya, tuma shilingi 350,000. 300,000 kamili, sawa, kwenye hiyo namba.
Ni namba ya kampuni.
Aha.
Ni namba ya kampuni, ni namba ya kampuni yetu.
Sawa, ngoja niandike hiyo namba. 0.
Tumeshakutumia.
Haya, sawa basi, kwa nyie msubiria kwa fedha ili nipate fedha. Ni kweli mimi najua huwezi kupata utajiri. Jina mbona limekuja Abdalla, ndio jina la kampuni.
Ndiyo, kampuni yetu tumesajilia jina Abdalla.
Wewe, mbona Abdalla changamoto? Wewe ni TxDullah. Tex Subaru. Wewe, Pablo.
Emu, sikia.
Wewe, kumbe Dula, wewe Dula, ndaro mzima.
Emu ongea.
Wefala, bahati yako mbwa wewe.
Toka, kata simu, kata simu.
Bahati yako.
Yule naye kazidi kuwazima nguo kila siku, yeye tu kuwazima nguo za watu. Sio ni kitu cha ajabu. Kaka! Kaka, nipe simu yangu, nipe simu yangu wewe. Kaka, wewe kaka unamkamatia huyo mikaka kijana umeadaa bwana. Wewe si nimekwambia mkamata huyo. Ndio maana unakosa kazi unakota makopo. Hebu toka hapa, poka huko.
Hey!
Oh, asante kangu jamani. Kumbe jinsi machupa unaweza kunisaidia kupata simu yangu. Nipe kaka, naiomba hiyo simu.
Feel good.
Iwe kaka.
Get out of here. Mi madam nimekuita hapa, nimeona tu bora nije kukuambia tu ukweli. Mimi na wewe naomba tuachane.
Unasemaje? Yaani umenitoa Makongo kuleta kuniambia kwamba tuachane?
Ndiyo mapenzi yako ana mshamsha, ni mapenzi yanakuwa kama kwenye friji. Mimi naomba kila mtu apite kivyake.
Una akili wewe, poa. Vipi? Wapi tena?
Nyumbani.
Tunaondokaje mimi na wewe tushaachana?
Kuba babake. Madam, turudiane nyumbani mbali, nikishaanza kutoka hapa hadi Makongo sisemu. Madam, tuondoka niache, tukishafika tutaachana soko mbali ule.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kila mtu alisema binti Savana hatopata mume, sasa amepata wake wa maisha. Haleluya. Amen. Binti Savana huwezi amini, aliachika katika ndoa tatu, lakini leo kapata mume. Haleluya. Amen. Binti Savana kuna kipindi alimvunja mwanaume sababu alimkuta na kimeseji tu kifupi, lakini leo kapata shababi. Haleluya.
Amen. Lakini pia mimi na watoto zangu hawa wanne, lakini kwa kuwa nimepata mume, familia inakuja kuwa kubwa sasa. Huu sijui nitamzalia wawili, nikipata mwingine watatu. Yaani ndoa mwedede. Kama mnavyomuona. Furahini kwa sababu mme wangu.
Jesus.
Nduki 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 natoka nduki, nduki nduki natoka nduki, homa upigo ni kuti, nduki nduki natoa nduki kama nikitaka bunduki.
Mbona una mahaba? Hapo tushafika. Nataka leo nikupe mahaba ya Kitanga.
Mahaba ya Kitanga leo.
Binti nimefundwa nikafundika mie.
Mahaba ya kiutofauti.
Yaani unajua
Different different love condition.
Yani love is the sea.
The sea.
Yes, in the middle of the water, my love. Hebu take off your clothes, then sit there. I want to give you something different.
Hey!
Unajua bwana mapenzi haya mume wangu.
Ayé mi tèmi bá mi.
Maji ya kutiririka yale ya bafuni.
Kwa hiyo ni nani?
Bomba la mvua lile lina mikosi. Nyumba za kupanga.
Hapo taratibu na.
Hapo unakaa.
Hapa.
Hapa unaona maji haya?
God have mercy upon us.
Leo umekuwa wa tofauti.
Yaani nakupenda sana mume wangu. Hakuna kama wewe.
Hamna kama mimi.
Yanafanya ndoa inanawiri.
There is no one like me.
Atugombane gombane. Nobody like you.
Nobody.
You are so handsome.
Handsome.
Beautiful one.
I am beautiful one.
Oh my God. Nice to meet you.
Mbona niogesha kwanza?
Yes. Kwanza nakuogesha, tukitoka hapa kupikia chai ya mdalasini, pilipili manga.
Asante. Asante kwa kunipa haya yote mama.
Hakuna kama wewe. Hata kama wakisema wewe ni mwembamba.
Hamna kitu kama hicho.
I don't care about
Don't care about them that
people they mouthing.
They talk talk.
Mume wako mwembamba, malaya.
Wivu, wivu. Wivu. Malaya gani? Malaya gani?
Marafiki zangu hawakupenda wewe. Wanaongea sana. Sasa wewe utaniambia leo. Amina Manyonyo ni nani? Amina Manyonyo ni nani?
Toa kwanza basi jamani.
Amina Manyonyo ni nani?
Wangu jamani, mtu wa kwanza hii.
Unajua kusema uliwa sincere not long.
Alikuwa ananisumbua yeye, usinifanyie haya.
Kwa nini unanicheat? You want to kill me with kisonono?
Hapana, kwa kweli. Mimi ndo alikuwa ananisumbua wale.
Gonorrhea will kill us. Before gonorrhea will kill us, I will kill you.
Nilimwambia mimi, nilimwambia nimeolewa na mwanamke wangu mimi ni mkorofi.
Before gonorrhea will kill us, I will kill you first in the middle of game.
Hapana, usinifanye.
Let Utarudia.
Asirudi mama.
Mwanzo mwisho. Shenzi chuma miti na gugu lako.
Basi usema sema mapenzi unaniogesha, kumbe mtego rafiki yangu.
Potelea mbali. Tukose wote.
Ah,
Ina lillahi wa inna ilaihi.
hivyo sasa.
Shenzi. Amina Manyonyo, my love, I love you so much. So much. Usingeoa.
Njoo, njoo, njoo ni. Umeona? Wewe. Wewe uko wapi?